Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye mahojiano maalum. Niko na mkongwe wa utangazaji wa mpira nchini Hassan Mvula. Niko naye hapa kuweza kupiga naye stori mbili tatu kwa kile kilichojiri weekend iliyopita. Mzee wangu, kwanza heshima yako.
Asante sana.
Hongera unachokifanya nakifuatilia kwa muda mrefu. Mmoja kati ya watu wanaokukubali kwenye kile unachokifanya.
Shukran, shukran.
Weekend iliyopita tumeshuhudia Yanga na Simba zikifuzu kwa mara ya kwanza na Tanzania ikiwa ndio nchi ya kwanza kupeleka timu mbili tena kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya klabu bingwa hatua ya robo fainali. Kwanza wakati hili linafanyika wiki iliyopita, kwenye mindset yako ukiwa kama ni mtangazaji wa mpira wa miguu, ulilipokea kwa staili gani?
Ni jambo la kitaifa, na kuhusu staili kwa sisi watangazaji ni vitu ambavyo vinavyotokea muda ule, ni kitu ambacho mara nyingi mtu hapangi kwamba likifungwa goli nitafanya hivi au nitasema hili au itatokea no. Ni vitu ambavyo vinakuja kulingana na matukio husika, lakini tukizungumzia kwa uhalisia, hii sasa inathibitisha na inafuta ule mjadala wa kusema kwamba ilipotangazwa ligi ya Tanzania kuwa ni miongoni mwa ligi bora, ligi ya tano kwa ubora, paliibuka mijadala ya aina tofauti tofauti. Wako waliobeza, wako waliopongeza, wako waliopokea. Lakini sasa imethibitisha kwamba ligi ya Tanzania ni moja kati ya ligi bora, na imethibitishwa pia kwa kuvutia nyota wengi wanaotoka kutoka mataifa tofauti tofauti kuja kucheza mpira hapa nchini. Na hii imepelekea kuwa sasa ligi ya Tanzania Afrika nzima imejua kwamba ni moja kati ya ligi bora. Lakini isiishie tu kwamba Simba na Yanga wamefuzu kwa robo fainali, ishie pia kwa mamlaka za mpira nchini kuona sasa umefika wakati pia wa kuiboresha na kuimarisha timu ya soka ya taifa ya Tanzania. Timu bora ya taifa inatoka katika vilabu bora na katika ligi bora. Kwa hiyo hii ni fursa pia kwa TFF kuweza kuona kutumia sasa fursa hii kuwa na timu bora ya taifa ya Tanzania. Labda niseme hivyo.
Kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki naweza tukasema Tanzania tunalibeba soka la Afrika Mashariki. Lakini pia kufanya kwetu vizuri umeibuka mjadala wa timu za Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi ni kwamba zimeshuka viwango. Sio kwamba sisi tumezidi ubora au tumewafata pale walipo, ndio maana wanaonekana wao kudrop.
Ukweli ni kwamba ligi ya Tanzania imekuwa bora na hadi kiwango cha soka pia kimekuwa. Kuna watu wanasema hivyo kwamba viwango vya soka baadhi ya nchi kama vile Misri, Algeria, Morocco, Tunisia, na tulikuwa tunawaogopa zamani, walikuwa wanatusumbua kwamba wameshuka viwango. No, viwango vyao bado viko pale pale na soka wanalocheza ni lile lile, hakuna maajabu yoyote. Ila Tanzania soka limekuwa na uwekezaji wa tuseme Azam Media, wadhamini wa ligi NBC na hata wengine waliotangulia kabla ya hapo wamefanya kazi kubwa kuboresha mpira, na uwekezaji wa vilabu pia umechangia ligi kuwa bora na kupata timu hizi zenye ushindani.
We kama mkongwe, kuna kauli ambazo tunakutana nazo mtaani kwamba zamani watu walikuwa wanapiga sana mpira, lakini tukija kwenye rekodi hizo utakuta Taifa Stars imefuzu mara moja AFCON, tena mbali sana. Unapokutana na kauli kama hizi na soka la kisasa tulilokuwa nalo sasa hivi, unakuwa na mindset gani ya kuweza kutetea pointi ya mpira wa zamani na sasa?
Kila mmoja alikuwa bora kwa wakati wake. Mimi kauli hii huwa napenda sana kuitumia. Wachezaji wa zamani walikuwa bora kwa wakati wao, walikuwa na kiwango kizuri na ubora wao, na wachezaji wa sasa wana ubora wao kwa wakati wao na wana kiwango bora kwa wakati waliopo. La niseme tu kwamba mpira umebadilika. Mpira sasa hivi umekuwa biashara, tofauti na kipindi kile ambacho mpira ilikuwa ni starehe. Kwa unaweza ukacheza mpira kama sehemu ya starehe na wala sio ajira. Sasa hivi mpira ni kazi, na tumeshuhudia wachezaji wana mameneja, wachezaji wana watu wanawasimamia, watu wanawawakilisha. Kuna watu wanawaambia hiki ukifanya sio, ukifanya hiki utanufaika, ikifanya hivi fanya hivi. Zamani kulikuwa hakuna hivyo vitu, na ndio maana unaona kwa sasa hivi imekuwa tofauti kidogo na miaka ya nyuma.
Kuna mjadala unaoendelea, najua we ni mtangazaji wa hizo mechi. Kuna mjadala unaendelea kati ya kiwango cha Pacome na Clatous Chota Chama. Tunajaribu vipi kuwatofautisha hawa watu?
Mimi sipendi kulizungumzia hilo kwa sababu kila mmoja ana ubora kwa nafasi yake. Kwa hiyo ukiniambia, kwa sababu kwanza wanacheza position tofauti.
Sawa? Huwezi kufa, kila mmoja ana ubora wake. Kwa hiyo huwezi kumfanya mmoja bora zaidi kuliko mwingine kwa sababu kila mmoja ameisaidia timu yake anayoichezea. Kwa hiyo ukiniuliza swali hilo, mimi naweza nikwambia jibu wote ni bora. Hakuna bora zaidi ya mwenzie kwa sababu kila mmoja ameisaidia timu yake.
Kutokana na nafasi walizoshika Simba na Yanga kwenye makundi yao, ina maana wataanzia nyumbani kwenda kumalizia ugenini. Tunaziona nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali kwa timu zetu hizi mbili?
Sio nusu fainali tu, inawezekana Simba na Yanga wakacheza fainali pia, linaweza likatokea. Sababu hakuna aliyetegemea kama Yanga pia angecheza fainali ya kombe la CAF mwaka jana. Kwa hiyo lolote hilo watu wategemee.
Sawa, mimi nikushukuru.
Asante sana.